Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Tunaendelea na mfululizo wetu wa kupeana update kuhusiana na ajira, na tangazo hili limetoka tarehe 8, yani jana Machi 24, ambapo tangazo la nafasi za kazi anasema katibu wa sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma kwa niaba ya wizara, idara zinazojitegemea kwa wakala wa serikali, sekretari ya mikoa, mamlaka hivyo hivyo mitaa, na nafasi tatu za kazi kama inavyoainishwa katika tangazo, ambao afisa utumishi daraja la pili nafasi tatu, ambapo watakuwa na majukumu ya kutunza kumbukumbu sahihi za watumishi wote katika wizara, mikoa, wilaya, idara zinazojitegemea kulingana na mahali alipo, lakini na majukumu mengine ambapo siwezi kuyasoma yote, lakini unaweza ukatulia mwenyewe ukayatazama haya majukumu ambayo yatakuwa na kukabili. Lakini sifa za muombaji kuajiriwa, wenye shahada ya kwanza sayansi ya jamii au sanaa kutoka katika vyuo vikuu vinavyotambuliwa na serikali, ambapo wamejiimarisha, yani meja katika mojawapo ya fani zifuatazo katika management ya rasilimali watu, mipango ya watumishi, utawala na uongozi wa elimu ya jamii, na awe na ujuzi wa kutumia kompyuta. Ngazi ya mshahara iko hapo, lakini kuna masharti ya jumla ambayo haya mara nyingi yanafahamika. Kwa hiyo kama utakuwa una hizi sifa unaweza uka apply, na mwisho wa kutuma maombi haya nafikiri utaangalia haya masharti ya jumla unaweza ukayapitia, lakini mwisho wa kutuma maombi ni Machi 21. Mwisho wa maombi ni Machi 21 mwaka huu. Kwa hiyo kama unaweza ukafanya application mapema kabla nafasi au muda wa kufunga tangazo hili uko umeisha. Kumbuka nafasi ni za watu watatu, inahitajika afisa utumishi daraja la pili, nafasi ziko tatu. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.